Kipindi hiki kimedhaminiwa na
Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa.
Na mtazamaji wa Radio Nuur FM Tanga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naitwa Almubajjal Ilyas ibn Shaban, nyuma ya kamera amesimama Besti Hafidh. Karibu katika kipindi cha Mwangaza Mtaani, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kupata maswali na majibu yake katika mitaa mbali mbali. Na leo tuko soko la Ngamiani, ambapo hapa utaweza kupata majibu ya swali ambalo leo tutakwenda kuuliza. Swali letu la leo tunauliza, muda sahihi wa funga ya sita ni upi? Ni kuanza lini mpaka lini? Funga ya sita ndiyo muda wake sahihi. Je, mtaani elimu hii ipo na watu wanaifahamu vipi? Fahamu swali hili, atakayepata basi zawadi yake itatoka Shankawi. Ndiko ambako inatokea zawadi ya leo, zawadi kabambe kweli kweli. Ungana nasi katika soko la Ngamiani tuweze kujua ni kipi ambacho wataweza kujibu wale ambao tutakutana nao.
Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa.
Okay, ndani ya soko la Ngamiani mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia na moja kwa moja hapa nimekutana na Al Habib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Tumshukuru Allah.
Naitwa Al-Mubajjal Ilyas ibn Shabani kutokea Radio Nuur FM Tanga. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Bwana Musa Rajab.
Ni kipindi cha Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa. Tuna swali ambalo tutaweza kuuliza, lakini ukishinda unaondoka na zawadi kutoka Shankawi. Swali letu leo linasema hivi, niangalie basi. Swali letu leo linasema hivi, ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Muda sahihi wa funga ya sita ni pale pindi unapoweza kumaliza sikukuu yako ya Idi mosi, Idi pili ukaangukia swaumu, inaleta tija vizuri sana kuliko ukaacha kwa muda mrefu, inakuja kufunga kwa mashaka mashaka. Ni nzuri zaidi kwa sababu watu wengi hawajazoea mazingira ya kula, itakuwa ikusumbue.
Lakini ukiacha watu wakianza, alafu baadaye unaweza ukashindwa kufunga, sio?
Yeah, inakuwa ni ngumu sana. Hata mimi mwenyewe muhusika leo nimekula sikukuu ya sita.
Yaani umemaliza.
Leo nimemaliza jana, leo nimekula sikukuu yangu.
Kwa hiyo hapo wewe ndio umefunga katika muda ule.
Sahihi. Ukishamaliza sikukuu Idi yako mosi, Idi pili unaangukia sita, inakuwa ni mazingira yako mazuri sana, hayotokusumbua.
Ala.
Ndio nabii.
Hongera sana bwana.
Shukrani.
Asante.
Tupo pamoja.
Fuatilia kipindi kwa jibu sahihi inshallah.
Inshallah.
Asante.
Shukrani.
Mwenzangu unaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad nani?
Mwenyebweni Muhammad.
Mkazi wapi?
Mkazi wa Mwambani.
Alahi, tuna swali letu jepesi tu, ukipata zawadi yake inatoka Shankawi, unaondoka na zawadi. Uko tayari?
Nipo tayari.
Swali letu linasema ni upi wakati sahihi wa funga ya sita?
Mpaka mwezi wa Shawwal utakapoisha.
Mwanzo wake na mwisho wake.
Yaani hapa katikati unaweza ukafunga, yani unaweza ukafunga katika huu mwezi mzima hizo sita unataka kufunga. Lakini sio mwezi mzima, lakini hizi sita unaweza ukafunga ndani ya mwezi huu mzima wa Shawwal.
Kwa maana siku yote unaamua ukafunga ndani ya mwezi wa Shawwal.
Ndio.
Jibu sahihi kabisa hili.
Mimi ninavyoona, kwa mtazamo wangu mimi na mafundisho yetu naona ni sahihi.
Unaona umeua. Unaona umebukua. Hongera sana bwana.
Asante.
Mungu akubariki.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Inshallah.
Mkono huu hapa.
Inshallah.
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 Fuatilia kipindi kwa ajili ya jibu sahihi inshallah.
Inshallah, inshallah.
Asante. Tunasonga mbele ndani ya soko la Ngamiani kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, na niko naye hapa Al-Habib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Naitwa Al-Mubajjal Ilyas ibn Shabani, nyuma ya kamera ni Besti Hafidh. Kipindi ni Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa. Tuna swali letu jepesi kabisa, ukipata unaondoka na zawadi kutoka kwa Shankawi. Uko tayari?
Inshallah.
Kwa majina unaitwa nani?
Hamza Hassan.
Hamza nani wewe? Hamza Hassan. Swali letu leo linasema hivi, ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Muda sahihi wa funga sita. Muda sahihi ni pale unapomaliza Ramadhani. Baada ya Idi funga.
Tunataka mwanzo mpaka mwisho.
Yaani mwanzo wake na mwisho wake muda.
Muda mwanzo wake, mwanzo ni mwezi huu wa Shawwal na mwisho ni mwisho wa Shawwal.
Shawwal au wa Ramadhani.
Shawwal.
Na mwisho wa Shawwal lini?
Baada mwezi huu kuisha huwa Shawwal huu.
Waishaje yani?
Waisha
Huu mwezi wa Shawwal waishaje? Yaani utajuaje umeisha?
utajua umeisha. Awe kama ni
Au tunakubaliana tu kwamba umeisha jamani, tunasonga mbele.
inabidi ufuatilie. Ujue hapo umeisha. Ufuatilie masiku
Tunahesabu masiku.
Sababu mwezi.
Kuanza unaanzaje mwezi wa Shawwal?
Kwanza unaanza mwezi wa Shawwal, unaanza mwezi mosi, mwezi pili.
Utajuaje umeingia?
Utajuaje umeingia? Baada ya kuisha Ramadhani.
Ukisikia Ramadhani imekwisha basi.
Kisha Ramadhani imekwisha, Idi ni siku mosi ya Shawwal.
Ala. Ndiyo jawabu hilo la ndugu yetu nani?
Hamza.
Hamza. Fuatilia kipindi kwa jibu sahihi.
Inshallah.
Asante sana.
Allahumma amin.
Hongera sana bwana.
Inshallah.
Shukrani. Kijana, mbona umechoka choka, umefunga sita ni?
Hamna. Sijafunga.
Hujafunga. Lakini kula pia bado.
Yeah.
Ndio maana umechoka eti.
Ndio.
Ni kipindi cha Mwangaza Mtaani. Tuna maswali ambayo tunauliza. Swali letu leo ni jepesi kweli kweli. Ukipata unaondoka na zawadi kutoka kwa Shankawi. Uko tayari?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Juma Salim.
Juma Salim. Basi changamka Juma. Wewe utapataje jibu wakati umechoka choka? Changamka. Unaondoka na zawadi kubwa kutoka Shankawi. Sawa?
Sawa.
Aha. Swali letu leo linasema ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Muda sahihi wafunga sita. Ninaona kama hapo saa 12 kamili asubuhi.
Saa 12 kamili asubuhi ndio muda sahihi huo.
Ndio. Ndio.
Mpaka muda gani au?
Mpaka saa 12 na mpaka saa 12:30 jioni.
Hapo unakuwa tayari umepata muda sahihi.
Ndio.
Sita zote utakuwa umezifunga hapo.
Ndio.
Kwa kufunga hiyo siku moja tu tayari umezipata siku zote sita.
Hapana. Kwa siku moja ndo funga inakamilika muda huo.
Kwenye mwezi gani sasa?
Sijajua.
Kwa hiyo hujui kwamba sita zinafungwa kwenye mwezi gani? Wewe fikiria fikiria kwanza. Au kwa sababu hujakula.
Hamna.
Ungekuwa umekula hapo.
Hamna.
Kwa hiyo tusubiri jawabu kutoka kwa wengine.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Juma Salim.
Ila umejitahidi bwana. Hongera bwana.
Asante.
Mzee wetu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa basi.
Kwema kabisa.
Namshukuru Allah.
Naitwa Alumbaja Elias Shabani kutokea Radio Nuru Tanga. Kipindi ni Mwangaza Mtaani. Tuna swali letu jepesi tu. Ukilipata basi unaondoka na zawadi kutoka Shankawi. Uko tayari mzee wangu?
Maswali gani bwana?
Swali jepesi tu.
Haya, jaribu inshallah.
Swali letu leo linasema hivi. Ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Ni muda sahihi wa funga sita unapomaliza mfungo tu wa Ramadhani, basi siku ya pili yake au inataka kuendelea sita. Hiyo ndio kwa muda sahihi. Lakini kusema hapo itakuwa utaingia uvivu. Bwana. Maana sita muda wake ni ule mfungo mosi tu kisha basi. Lakini ukiwa umemaliza, ukimaliza mfungo mosi sita hakuna.
Ukimaliza mfungo mosi.
Lakini ukimaliza ukiona mwandamo tu mfungo mosi unakula sikukuu, bwana, Idi Fitri, bwana, ukimaliza pale siku ya pili yake unaingia kwenye sita. Hapo utakuwa umefunga sahihi kabisa. Lakini vinginevyo hapo utaingia uvivu.
Kwa hiyo muda kuanzia na mwisho wake ndio tunataka.
Muda kuanzia hapo, kuanzia kumaliza siku ya kumaliza Idi ile, unaingia hapo Na mwisho wake kumebaki kama siku 5 au kumebaki kama siku 10 kumaliza mwezi, hapo unaweza kufunga. Lakini vingine umekwisha hapo.
Umekwisha.
Lakini vinginevyo umefeli. Umefeli kwa sababu sita
Kwa hiyo kuanzia mwanzo pale Shawwal inapoingia unakula sikukuu. Siku ngapi unakula sikukuu?
Ukiwa siku moja, siku mbili, unaendelea sita.
Na kabla ya siku 10 kumaliza Shawwal
Kabla siku 10 bana unaanza kutaka kufunga sita kama kujaliwa. Kabla siku 10 unafunga siku sita, ukimaliza basi unakula sikukuu yako, umemaliza sita. Uko sahihi hapo, utakuwa na muda umeisha.
na muda umeisha hapo.
Itakuwa uko sahihi. Utakuwa uko sahihi. Kwa sababu sita ikimalizika mfungo mosi, sita hakuna.
Okay.
Ukifunga unafunga sunna za kawaida tu.
Okay.
Itakuwa Jumatatu na Alhamisi.
Kwa hiyo mfahamishe mtazamaji muda sahihi sasa. Hebu uelezee kwa ufupi tu mwanzo wake na mwisho wake.
Muda sahihi ni mwanzo wa Eid al-Fitr ukimalizika pale. Unaanza basi siku ya kwanza, siku ya pili, huo ni muda sahihi. Unafunga sita. Na mwisho wake kumebakia siku 10 kumaliza mfungo mosi, basi unafunga sita. Huo ndio muda sahihi.
Hapo unakuwa umeua vizuri.
Umeua vitu kabisa, huna wasiwasi. Utakuwa huna wasiwasi kabisa. Uko fiti kabisa.
Shukrani sana bwana.
Asante bwana, nashukuru bwana.
Allah kuhifadhi.
Amina, amina, amina.
Asante. Mzee wetu amepambana kweli kweli kuelezea, lakini kuna nukta ambazo bado hazijakamilika. Mzee, hongera sana. Umesema unaitwa mzee?
Asante bwana. Mimi naitwa Mzee Jafari, Jafari Mgereza Waziri.
Mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Tanga, nakaa kwa Mzee Nyoka huko Tanga sisi.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Asante, barakallahu fik. Kijana, asalamu alaykum wa rahmatullah.
Absalam, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Naitwa Almubajali Ilyas bin Shabani kutoka Radio Nuru Tanga. Kipindi ni Mwangaza Mtaani. Tuna swali jepesi tu. Mwenzangu unaitwa nani?
Isa.
Isa nani?
Isa Salim,
Isa Salim, mkazi wapi?
mkazi wa Tanga.
Mbona kama umechoka choka? Umefunga sita ni?
Hamna, hamna, majukumu tu.
Au majukumu? Majukumu eh? Swali letu leo linasema ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Wakati
Muda sahihi wa kufunga sita ni upi?
ni huu tu ambao tumetoka huu wa Ramadhani, tuliotoka kwenye mfungo wa Ramadhani ndio tumeingia sita.
Muda wake ni huu mwezi wa Ramadhani tuliotoka.
Ambao ndo sita ndo tumeipokea.
Kwa hiyo tunafunga ndani ya Ramadhani.
Tumepokea sita. Yaani tumetoka Ramadhani ndo tumeingia sita.
Baada ya Ramadhani tunaingia sita.
Ndo tumeingia sita, ndo tumepokea, ndo hii sita mwenyewe ndo tumemalizia.
Kwa hiyo muda wake ni upi? Kuanzia wapi mpaka wapi?
Hadi kuanzia tuseme kuanzia ile iliyotoka kuanzia tulokula Idi tuliomaliza ndo tumeianza sita kuanzia Jumapili.
Kwani watu wanakula Idi lini?
Idi watu tushakula tayari, tushasahau pia.
Idi inakuwa lini?
Idi kwa sasa hivi hatuko nayo. Idi tushaiacha sasa hivi ni sita ambayo kwa mimi sikudanganya, Idi ni uongo.
Inakuwa lini yani muda wake?
Idi tushakula tayari.
Yaani ile Idi muda wake tunakula lini?
Idi. Sasa hivi Idi ambayo tunaisubiri ni Idi ya tatu.
Yeah.
Ya tatu.
Tunasubiri Idi ya tatu?
Nini tunasubiri nani?
Idi ya nne?
Ya tatu.
Ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri Idi ya tatu. Tumekula Idi ya ngapi?
Yaani tumetoka kwenye Ramadhani ndio tumekula nani? Tumekula Idi.
Ndio nasema ile Idi tunakula lini?
Sasa hapo ndo swali limekuwa gumu kidogo kwangu. Mwalimu wangu.
Hapo kujua kwamba Idi tunakula lini ndio mtihani hapo.
Hapo ndo imekuwa mtihani. Imekuwa mtihani kidogo. Labda kama unaweza kufafanulia kidogo sawa itakuwa
Na hii funga sita mwisho wake inakuwa ni lini?
sita. Hii ni mwezi mzima inaendelea.
Brother huyu hapa anakusaidia. Huyu hapa brother. Brother si huyu hapa bwana. Brother, wa alaykum salam.
Salamu alaikum.
Kwema?
Kwema vipi hali?
Safi, mambo mazuri.
Namshukuru Mungu.
Naona umechomekea leo.
Ya.
Nikasema brother madini anayo huyu.
Ndivyo. Nipangilie.
Naona umekalia madini kabisa.
Nipangilie mamba.
Bwana, mimi naitwa Almubajali Elias Shabani. Kipindi Mwangaza Mtaani. Tuna swali ukilipata bwana unaondoka na zawadi kutoka Shankawi. Swali letu ni jepesi sana, linasema hivi: ni upi muda sahihi wa funga ya sita? Lakini jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Ni muda mimi bwana, kwa ufupi mimi naitwa Gerard, mimi ni Mkristo.
Kwanza jitambulishe. Jiradi. Wewe ni Mkristo? Lakini unajua mambo ya Kiislamu au? Sababu pale umechomekea vizuri.
Nafahamu kidogo kidogo, najua kidogo, nafahamu. Hebu niulize, naweza nikajibu.
Ni upi muda wa sahihi wa funga ya sita?
Ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Ni upi muda sahihi wa funga ya sita? Si sita au
Zinakuwa sita. Sasa ule muda wa kufunga hizo sita ni upi?
ni siku sita? Sisemi au nisemeje? Mimi sijui kwa ufupi tu, lakini mimi nasema au nisemeje kwa mfano?
Simekuona umechomekea pale, mimi ngajua bwana jawabu lipo huku.
Unaposemaje?
Oh.
Ni upi muda sahihi wa sita wa kufunga nini?
Oh. Sita.
Sita. Ni upi muda sahihi wa kufunga sita? Sasa muda sahihi si sita, si siku sita. Sasa ule muda sahihi ni upi na ile zile ni siku sita?
Hapo sasa.
Huu muda sahihi au ni upi sasa? Natakiwa sita zote ufunge. Siku sita zote sahihi.
Kwa mwezi wowote tunaweza kufunga au?
Hivyo hivyo hivyo. Sababu mimi kwa akili yangu basi zani kwa naweza kunibomoa. Nimesimama sana.
Hongera sana bwana.
Mungu.
Brother vipi? Wa msalama kwema? Mambo mazuri? Hebu sogea sogea bwana. Kwa majina unaitwa nani bwana?
Naitwa Amiri Jani.
Amiri Jani.
Ndio, ndio.
Naona uko katika biashara zako hapa.
Ndio, ndio mwalimu.
Biashara zinakwendaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, ni kipindi cha Mwangaza Mtaani. Mimi naitwa Almubajjal Ilyas Ibn Shaban kutoka Radio Nuru Tanga. Swali letu leo ni jepesi tu. Ukilipata unaondoka na zawadi kutoka Shankawi. Uko tayari?
Niko tayari.
Tayari. Swali letu linasema ni upi muda sahihi wa funga ya sita?
Muda funga sahihi, muda funga ya sita. Muda wa kufanya nini? Wa kufunga au kufuturu? Wa kufunga. Muda sahihi saa 10, saa 11. Saa 11 kamili. Saa 11
Paka.
mpaka saa 11 kama na nusu.
Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshazifunga sita zote hapo.
Ani msi muda wa kufunga au?
Wa kufunga hizo sita ni muda upi?
Sijakuelewa kwa sababu wale muda wa kufunga au wa kumaliza lali sita?
Wa kufunga hizo sita muda wake ni upi?
Mwezi mzima huu unafunga.
Upi? Mwezi gani huo?
Nimesahau kidogo.
Mwezi umesahau?
Huu kwa Kiarabu sijauzingatia.
Hata kwa Kiswahili tu unaitwaje?
Au mwezi wa 4.
Kwa Kiswahili unaitwa mwezi wa 4.
Wa tatu. Wa tatu mwishoni.
Mwezi wa 3 mwishoni huo?
Mwezi wa tatu.
Ndio mwezi wa kufunga sita huo.
Tuna mwezi mzima. Tuna mwezi mzima kufunga.
Unafaa kufunga sita. Mwezi wa 3.
Mpaka wa nne mpaka uishi.
Mwezi wa 4. O tayari ushafunga sita.
Mi bado, mwezi bado la ruhusu. Nitafunga.
Mpaka umalize mwezi huu wa 3 wote.
Nitafunga mwezi wa 4 pia si bado.
Mwezi wa 4 pia afaa.
Nafaa nafunga.
Au sio? Umesema unaitwa?
Amiri Jani.
Amiri Jani. Shukrani sana bwana.
Asante.
Asante, Mungu akubariki na kazi yako.
Hamna neno.
Brother, mimi naitwa Almubajjal Ilyas Ibn Shaban. Wewe mwenzangu unaitwa?
Naitwa Musa Hassan Ali.
Musa Hassan. Musa Hassan bwana, ni kipindi cha Mwangaza Mtaani. Sasa kipindi cha Mwangaza Mtaani tunakuwa na swali. Ukipata swali hili unaondoka na zawadi kutoka Shankawi. Uko tayari kujibu?
Niko tayari.
Sasa akhi Musa, sisi swali letu leo linasema hivi: ni upi muda sahihi ama wakati sahihi wa kufunga sita?
Wakati sahihi wa kufunga sita. Wakati sahihi wa kufunga sita ambayo ni siku moja ambayo ni siku inapoanzia mpaka inapoishia ama au ndani ya mwezi mzima.
Kufunga sita. Ndio tuambie sisi. Sasa wewe niuliza mimi tena jamani. Mimi nakuuliza na Musa vipi bwana?
Yaani hilo swali bado sijalielewa vizuri.
Wakati sahihi wa kufunga sita ni upi? So ushawahi kusikia kwamba kuna somo inaitwa sita? Ha? Funga ya sita. Ha? Wakati wake ni upi?
Wakati wake sahihi wa kufunga sita ni pale nani, kwa sababu hii somo ni ya sunna.
Ni suna eh? Aha.
Waweza ukafika mpaka muda wa saa 7 kama hujatia kitu chochote ndani, waweza ukafunga hiyo somo. Lakini ikiwa kama hujatia nia ya kufunga hiyo somo, basi inabidi ufungue tu, uendelee kula.
Ikifika saa 7 unaweza kula hapo.
Unaweza kula.
Na inahesabika tayari umefunga sita.
Haihesabiki.
Inakuwa sio hiyo.
Inakuwa sio.
Sasa wakati sahihi ni upi?
Wakati sahihi ni pale unapoamka asubuhi ukatia nia ya kufunga mpaka itakapofika jioni saa 12 ndio unafungua, ndio wakati sahihi wa kufunga.
Kwa hiyo hapo umefunga zote sita itakuwa.
Hapana, bado.
Sasa sisi tunataka utuambie, yani hizi sita hizi zinafungwa kwenye muda gani au wakati gani, ama ni siku gani anafungua hizi sita?
Ni yale masiku pale watu wanapokula sikukuu ya Idi wakamaliza, na kisha kesho yake asubuhi watu wakaendelea mpaka itakapofika sita, ndio wakati sahihi wa kufunga sita. Lakini hii habari ya kusema kuwa leo nafunga kesho naacha, huo sio wakati sahihi wa kufunga sita.
Kwamba mtu leo afunga kesho afungi, kesho kutwa, huo sio wakati sahihi.
Wakati sahihi ni ule unazifunga zote kwa pamoja. Huo ndio wakati sahihi.
Kwa mujibu wa Sheikh Musa.
So mujibu wa nani yangu, lakini kwa mimi ndio ninavyoona kwa ndo muda sahihi, ndo wakati sahihi wa kufunga sita.
Okay. Hongera Sheikh Musa bwana, umejitahidi. Mbona nicheka?
Wala sio kwa kucheka.
Au una wasiwasi na jibu lako?
Sio kwa na wasiwasi. Kwa mimi ndio ninavyoona kwa ndo wakati sahihi.
Sawa bwana.
Haya inshallah.
Fuatilia kipindi kwa ajili ya kupata jawabu sahihi.
Haya inshallah.
Shukrani. Niko naye hapa mzee wetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Al-Mubajjal Ilyas bin Shabani kutokea Radio Nuur FM Tanga. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Muhammad.
Salum Muhammad.
Naam.
Majina mazito haya.
Naam.
Alakhi Salum, ni wasaa wa kipindi cha Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa. Tunakuwa na swali ambalo tunakuuliza, ukipata unaondoka na zawadi kutoka kwa Shankawi. Uko tayari kujibu?
Niko tayari kujibu.
Swali letu leo ni upi wakati sahihi wa funga ya sita? Swali jepesi kabisa.
Wakati sahihi wa funga ya sita. Wakati sahihi wa funga ya sita ni
Mwangalie yule unamwambia basi.
mushkeli. Wakati sahihi wa funga ya sita mtihani. Mushkeli kidogo hapo.
Au kidogo unakuwa mazito. Basi itakuwa hujaanza sita.
Sita nimemaliza leo sasa.
Hujamaliza. Lakini sasa ule wakati sahihi ule
Sasa ule wakati sahihi sasa. Lakini leo ndo lakini leo ndo sikukuu leo.
ndio mambo yanakuwa. Wewe umeanza lini mpaka umemaliza?
Mimi nimeanza Juma, ilikuwa Juma ngapi ile? Tulivyomaliza swaumu ilikuwa Juma
Yaani nakusudia mwezi ngapi yani, pengine tarehe ngapi yani? Baada ya Idi au ilikuwaje?
baada ya Idi. Baada ya Idi.
Siku ya pili au ya tatu ukaanza.
Siku ya pili, siku ya pili. Tukaanza siku ya pili yake.
Na kumaliza muda wake unamaliza lini?
Nimaliza jana.
Muda wake unamaliza jana. Kwa hiyo kama mtu hajafunga imekula kwake.
Ni kwamba leo kama mtu hajafunga inategemea kama naweza akaendelea sita, si bado tuna mwezi mzima unaweza ukaendelea kufunga.
Kumbe ni mwezi mzima huo.
Au itakuwa nime Manake kuna mwingine leo hajafungua, labda leo kesho labda anaendelea na sita tena.
Kwa hiyo kawa hujui na anaruhusiwa bado huyo.
Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa ruhusa,
Kwa maana muda bado unaendelea.
muda bado unaendelea.
Unaisha lini?
Unaisha baada ya mwezi huu tunauhitaji mwezi Shawwal.
Baada ya kufanyaje?
Ndo mwisho labda wa funga ya sita.
Mpaka umalizike.
Mpaka umalizike huu.
Okay.
Naam.
Haya. Umejitahidi vizuri. Sasa hebu twende kwenye jawabu sahihi. Ni upi muda wake sasa? Anza mwanzo wake na unamaliza lini?
Tuanze mwanzo wake.
Tuambie muda sahihi, yani muda wa kufunga sita ni kuanza lini mpaka lini? Hapo katikati unaweza kufunga sita.
Yaani ni kuanza muda wa sita. Muda wa sita katika mwezi huu au si mwezi huu wa Shawwal.
Oh, sijui ni mwezi gani ambao unafungwa hiyo sita. Wewe ndio unatakiwa uniambie.
Sita ni baada ya Ramadhani.
Oh, sababu ukinitwanga mimi maswali hapa itakuwa
Baada ya Ramadhani tunaendelea na sita. Baada ya mfungo wa Ramadhani.
maliza tu Ramadhani.
Ukimaliza Ramadhani kesho yake unaanza sita. Kwa hiyo sita sasa hapo unakwenda nayo.
Sasa hapo kuna sikukuu hapo.
Sikukuu si baada ya ile sikukuu, ukishamaliza sikukuu tuseme siku ile ya sikukuu huruhusiwi kufunga siku ile. Haifai kufunga. Kwa hiyo inaofuatia sasa ndio tunaanza sita. Sita tunakwenda nayo. Alhamdulillah, kama inshallah Mwenyezi Mungu akuwezesha basi wewe unakwenda nayo. Ni kwamba leo jana ndio utakuwa umemaliza kama sisi. Jana nimemaliza, leo nakula sikukuu.
Na muda wake umekwisha.
Na muda wake umekwisha. Kwa mimi muda sita naam.
Kwa Sheikh Musa.
Mimi nimemaliza sita. Kwa hiyo muda upo wa kuendelea kama hujafunga sita.
Lakini muda wake upo au ndio umeisha muda?
Unaweza ukaendelea kufunga sita. Muda upo.
Shukran sana bwana.
Asante sana.
Asante, barakallahu fik kwa elimu uliotoa bwana.
Asante. Amina, amina. Amina.
Asante. Tukuna sisi tu ufuatilie kipindi ili uweze kupata jawabu sahihi, kwa sababu umegonga gonga lakini jawabu sahihi lililonyoka.
Ndio hivyo, naam. Sasa.
Ufuatilie kipindi.
Amin, inshallah, inshallah.
Asante sana.
Sasa ufuatilia darasa.
Asante, barakallahu fik.
Amen.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa Almubajjal Ilyas bin Shabani, kipindi ni Mwangaza Mtaani toka Radio Nuru FM Tanga. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Mnyamisi Abdi.
Muhammad?
Mnyamisi Abdi
Kutokea wapi?
kutoka Tanga hapa.
Mkazi wa Tanga. Kipindi cha Mwangaza Mtaani tunakuwa na swali. Swali letu ni jepesi tu. Ukipata unaondoka na zawadi kutoka kwa Shankawi. Uko tayari kujibu uondoke na zawadi?
Maswali si mpaka ujiandae, maanake hujajua tuuliza swali gani.
Swali ni jepesi tu.
Hamna wewe.
Uangalie yule huyu. Swali lake swali jepesi mno. Labda ungelisikia basi, ungelisikiliza hilo swali.
Hebu kwanza hebu ili tujue kwanza swali gani.
Swali linasema hivi, ni upi muda sahihi wa funga ya sita? Wakati sahihi wa kufunga sita ni upi?
Baada ya kumaliza Eid al-Fitr. Unaanza pale. Hii inaenda mpaka mwezi huu unamalizika mfungo huu. Sisi tuko kwenye mfungo mosi, tuko kwenye sita hapa. Wengine wamemaliza jana, wengine wamemaliza juzi, kuna wengine watamaliza leo, wengine watamaliza kesho. Lakini unaruhusiwa mpaka mwezi wote uishe.
Kwa hiyo inaanza lini? Baada ya,
Inaanza Idi pili. Idi mosi, Idi pili unaanza sita tu.
kwani kuna idi ngapi hapo? Idi pili inakuwa ni lini?
Idi pili si inakuwa ni baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Idi mosi unakula idi yako pale. Sawa. Basi Idi pili unaendelea na sita. Kwa ambaye anaweza hayo, maanake wengine hawawezi. Hiyo Ramadhani yenyewe wengine tia maji tia maji. Mtu kafunga ili mradi tu aomba mwezi utaisha lini. Lakini kuna wale ambao wenyewe wanaita kusindikiza mgeni. Ndio.
Kwa hiyo ni baada ya mwezi wa Ramadhani, ukimaliza kula Idi unaanza
Ukimaliza kula Idi, Idi mosi ile, Idi pili unaanza sita yako pale. Funga kwa sita.
mpaka
Mpaka sita itakapomalizika.
na muda wake umeisha.
Muda wake bado kwa
Tunataka huo muda sasa, muda wake unaisha lini?
walioanza Idi mosi, Idi pili watakuwa wamemaliza. Lakini kuna wengine hawakuanza Idi pili, wameanza Idi tatu, kuna wengine wameanza Idi nne, wengine wameanza Idi tano. Inategemea na afya ya mtu ilivyo. Kwa hiyo walioanza Idi pili wao tayari watakuwa wameshamaliza.
Na muda umeisha.
Muda wa wao sita utakuwa umeisha, lakini muda bado tunao.
Shukrani sana.
Asante sana mwalimu, shukrani.
Labda mzee naye yake sawa hapa. Mzee wangu hapa naona katulia, kama alitaka naye yake sawa anyoshe maneno. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Siba Suleiman,
Siba Suleiman, mkazi wapi?
mkazi wa Tanga.
Mzee, hebu tufahamishe muda sahihi wa, yani wakati sahihi wa kufunga ya sita ni upi?
Muda sahihi wa kufunga sita ni kuanzia mwezi pili mpaka mwisho wa Shawwal, mpaka mwisho wa mweo tarehe 30 mwisho.
Kwani mwisho wa Shawwal ni upi?
Mwisho wa Shawwal ni tarehe 30 au tarehe 19, tarehe 29 fungo mosi.
Kwa hiyo ikifika tarehe 29 mwezi umeisha.
Mwezi unaweza kuongezeka mpaka tarehe 30 ndio kama mwezi umeisha.
Kwa vipi sasa tutajua sisi au tuamua tu?
Kwani si hatujui isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa ile. Kwamba unaweza kutoka na 9 kutoka na 30.
Kumbe kwa kuangalia mwezi sasa. Ndio nilikuwa napataka hapo bwana mzee wangu.
Sasa hapo kwa kuangalia mwezi. Kwa kuangalia mwezi.
Haya, tupe jibu sahihi sasa, anza tena mwanzo.
Kuangalia mwezi.
Muda sahihi, wakati sahihi wa kufunga sita ni upi?
Ni kuanzia mwezi wa tarehe 2 tuseme, mwezi pili.
Muangalie yule pale, mwambie.
Moja kwa moja tunakwenda nayo moja kwa moja mpaka mwezi 9.
Mwambie yule kule. Mpaka
Mwezi 29 tunaangalia pale. Je, umetoka mwezi? Kama hujatoka tunamalizia pale. Na kwa sawa sawa.
Kwa hiyo siku zote hizi mtu anaweza akafunga sita.
Akafunga moja kwa moja, isipokuwa ifika mfungo 2 haruhusiwi kufunga 6.
Muda wake umekwisha.
Maisha.
Umesema anaitwa mzee nani?
Mzee Siba Suleiman wa Tanga.
Mkazi wapi? Wazee bwana hawa ni wazee wenye vitu kama ambavyo mtazamaji umeweza kushuhudia. Mkuta mzee katulia hapa. Vitu viko humu. Lazima turejee kwa wazee tuweze kupiga goti, tuweze kufundishwa mambo kama haya. Mzee bwana, umeweza kujibu jibu lililonyooka kweli kweli bwana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane tena mwakani.
Hongera sana bwana. Asante sana, shukrani sana.
Asante Sheikh.
Allah awabariki bwana. Na kama ambavyo tumeweza kukuahidi, tunatoa zawadi kutoka Shankawi. Uko tayari kuipokea au una shida zawadi?
Allah, inshallah hakuna zawadi inokataliwa.
Ala.
Kasoro makofi tu.
Nikajua utasema bwana mimi siko tayari kupokea zawadi.
Ile zopokelewa makofi tu. Lakini zawadi yote unapokea.
Asante. Zawadi yetu ni hii hapa. Mtazamaji, zawadi kutoka kwa Shankawi tunaikabidhi kwa mzee hapa. Naamini ataweza kwa sababu wamekaa pamoja hapa. Zawadi itaweza kwenda kwa wote. Unajisikiaje mzee wangu kwa zawadi hii?
Zawadi nzuri sana, lakini tatizo lenyewe zawadi nitaombwa hapa.
Ndio. Sasa mtu akikuomba si utaangalia mwenyewe utampa au umpi?
Zawadi haiombwi. Kwa mimi nimepewa mimi na bwana hapa. Kwa hiyo hakuna haja mwingine tena kuniomba nikampa.
Uruhusu kabisa mtu aombe.
Siruhusu, ambie si wapi.
Haya, mwambie mtazamaji aweze kufuatilia kipindi chetu, ni kipindi kizuri.
Insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie mwakani tukutane tena tupeane zawadi kama hizi tuweze kuagaia watu kama wale wananyanyuka kule wanakuja kufuata zawadi.
Ndio. Wanakuja kupata zawadi. Mtazamaji, watu wamejazana wanataka zawadi.
Ngoje kwanza, hebu angalia bwana.
Kwa hiyo sisi taisha hizi.
Kwanza namgaia huyu hapa. Azishi. Huyu hapa kwanza. Huyu hapa shika bwana. Shika bwana.
Tosha, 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 tosha.
Ngoje. Shika. Shika. Shika bwana. Angalia akagawaneni.
Allahu Akbar.
Gawaneni.
Na utagawana na wenzio au vipi?
Hizi zimepewa mimi na mzee. Basi basi. Nitagawa. Haya.
Mashaallah.
Haya bwana.
Asante.
Njoo bwana Selemani bwana.
Mashaallah. Sokoni watu wamefurahi kweli kweli. Na huyo hapa naye anataka.
Sana sana. Mzee, ngoja tumpe mzee hapa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashaallah. Shukran sana.
Asante bwana.
Allah awalipe kila la kheri.
Insha Allah
Na elimu mmetoa. Zawadi mmepata na elimu mmetoa.
tumetoa insha Allah. Asante bwana.
Mashaallah.
Haya, karibuni.
Mtazamaji wa Mwangaza Mtaani, ongeza maarifa. Naitwa Almubajali Elias Shabani. Sokoni Ngamiani ndiyo yaliweza kujiri. Swali letu lilikuwa ni wakati upi sahihi wa kufunga funga ya sita. Tumezunguka lakini mwisho tumekuja kwa mzee, tumeweza kupata jawabu lililokuwa sahihi na zawadi kutoka kwa Shankawi ameweza kuondoka nayo mzee, na bila ya hiana ameweza kuisambaza kwa wenzie ambao walikuwa nao na wameweza kufurahi wote katika soko la Ngamiani katika siku ya leo. Usiache kufuatilia kipindi hiki ambacho kitakuwa kikukujia kila wakati na maswali kama ambavyo unayasikia ni maswali tu mepesi, unaweza kujibu na ukaondoka na zawadi kubwa kabisa kutoka kwa Shankawi. Na wewe unayetushuhudia pia kuna zawadi yako maalum utaweza kuipata. Fuatilia hichi kipindi, utaweza kukutana na zawadi zako insha Allah kwa popote pale ambapo utakuwa ukifuatilia hiki kipindi. Nyuma ya kamera ameweza kusimama Best Hafidh, mimi naitwa Almubajali Elias Shaban. Hatuna la ziada kutoka soko la Ngamiani. Tunakupenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dondosha comments zako hapo ukitueleza Kipi ambacho unahisi kiweze kuongezwa na kupunguzwa katika kipindi chetu? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.
94.5 Radio Nuur FM Tanga.